إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، بحمد الله عز وجل وتوفيقه ومنه وكرمه tumeweza kukamilisha sharh na maelezo ya hadithi tuliyokuwa nayo katika kitabu cha Riyadhus Salihin katika mawiki kadhaa yaliyopita, ambayo ni hadith ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma kutoka kwa Ata ibn Abi Rabah, ambayo amepokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim fi sahihayhima. Tukaelezea hadithi hii kwa kirefu, tukaingia katika durus na fawaid na baadhi al-ahkam al-mutaalliqa bihadha al-hadith, baadhi ya hukumu zinazohusiana na hadithi hii mpaka tukakamilisha, walhamdulillah, awalan wa akhira. Baada ya kukamilisha hadithi hiyo, tunaingia katika hadithi inayofuata. Ayuha al-ikhwa, kadhalika mnakumbuka tulitoa mpaka nafasi ya maswali katika darasa iliyopita kwa wale waliokuwa na baadhi al-asila au istishkalat au istifsarat za hapa na pale kuhusiana na hadithi hii au kadhalika mambo mengine. Kadhalika tulitoa fursa hii kwa ndugu zetu wiki iliyopita ili kuweza kuangazia baadhi ya masala hayo. Hadithi inayofuata ayuha al-ikhwa, ambayo tarakimu yake ni hadithi ya 12 katika mlango wa sabr, na hadithi au sawasawa na hadithi 36 kutoka mwanzo wa kitabu cha Riyadhus Salihin. Hadithi ya 12 katika mlango wa sabr na hadithi ya 36 kuanzia mwanzo wa kitabu cha Riyadhus Salihin mpaka kufikia hapa. Hadithi hii anatuambia Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, an Abi Abd ar-Rahman Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu قال: كأني أنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحكي نبيا من الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم ضربه قومه فأدموه فجعل يمسح الدم عن وجهه يقول أو ويقول: اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. متفق عليه. Hii ni hadith ya 12 katika mlango wa sabr, 36 kuanzia mwanzo wa kitabu cha Riyadhus Salihin. Wale ambao wanafuatilia hadithi hizi katika kitabu hichi cha Riyadhus Salihin tulicho nacho katika jalsa hii. Imam Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi anaendelea kutusimulia hadithi zinazohusiana na subra, akisema wa an Abi Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud. Abi Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud, hadithi inayotokana na sahabi maaruf mashhur, jina lake anaitwa Abdullah ibn Mas'ud, miongoni mwa wale masahaba ambao wanaitwa al-Abadila. Kuna masahaba wanaoitwa al-Abadila, wengine wakasema khamsa, wengine wanasema sab'a, ala hasab. Kuna masahaba wanaitwa Abadila, yani majina yao yanaanza na Abdullah, kama vile huyu mmoja wao Abdullah ibn Mas'ud, mwingine Abdullah ibn Umar, mwingine Abdullah ibn Amr ibn al-As, mwingine Abdullah ibn Abbas. Hawa wanaitwa Abadila. Huyu Abdullah ibn Mas'ud kunya yake Abu Abdurrahman, na hii ni kawaida ya Imam Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi katika miongoni mwa faida anazotupa za tarajim arwa, anatutajia kadhalika kama vile kuna za baadhi ya masahaba, au anatutajia baadhi ya mathalan kabila Au familia ya yule sahabi anayemtaja katika hadith, na hii ndani yake kuna faida inayohusiana na tarjama ya yule mpokezi wa hadithi. Kwa hivyo hapa Imam Nawawi anatupa faida kwamba huyu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kunya yake anaitwa Abu Abdurrahman. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anatuambia katika hadithi hii, yeye mwenyewe anasema akisimulia, kaanni anzuru ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kana kwamba namtizama mtume alayhi salatu wasalam, yahki nabiyan min al-anbiya, mtume huyo salawatullahi wasalamu alayhi akiwa anamueleza, anamsimulia mmoja wapo miongoni mwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anamsimulia hikaya, anatoa hikaya ya mmoja wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala min al-anbiya salawatullahi wa salamuhu alayhim. Darabahu qaumuhu, wakati wa kumsimulia mtume huyu, mtume wetu alayhi salatu wasalam, Abdullah ibn Mas'ud atuambia kwamba mtume alayhi salatu wasalam wakati wa kumsimulia, alipokuwa anasimulia kuhusu huyu mtume anayemtaja, akasema darabahu qaumuhu, huyu mtume alipigwa na watu wake, alipigwa na watu wake, faadmauhu, mpaka wakamtoa damu. Alipigwa na watu wake mpaka akatolewa damu, ikawa damu inamiminika. Mtume huyu aliyepigwa na watu wake, qaumuhu, watu wake wamempiga, faadmauhu, mpaka wakamtoa madamu. Wa huwa yamsahu dama an wajhihi, huku akifuta damu ile kutoka kwenye uso wake. Kwa hivyo ile damu inatoka katika uso, amepigwa katika uso mpaka uso umepasuliwa, anatoka madamu katika uso. Huku akifuta yale madamu katika uso wake, yaqul, akisema Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma, ewe Allah, ya Rabb, ighfir liqaumi, ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Hili neno tutalitafsiri baada ya kuingia katika mabhath ya kwanza. Hili tamko la ighfir liqaumi, lakini kwa Kiswahili yake nyinyi mnajua kwamba wasamehe watu wangu, fa innahum la ya'lamun, kwani hawajui. Hadithi hii mabhath ya kwanza, kama kawaida yetu ya ikhwan, tunaingia katika azu alhadith. Azu alhadith ay ihalatu alhadith au azu alhadith ila masdarihi alasli. Hadithi hii tunarejesha katika vitabu vyake vya asli. Imam Nawawi anasema muttafaqun alayhi, na tuliwahi kuambia katika darasa za nyuma kwamba muttafaqun alayhi inafanana na tamko lingine ambalo ni rawahu al-Bukhari wa Muslim, lakini kati ya matamko haya mawili ya kihadith kuna tofauti ndogo kati yake. Na muttafaqun alayhi maana yake ni kwamba imepokewa na Bukhari na Muslim, lakini kuna jambo lingine la ziada, na jambo lenyewe ni kwamba hadithi hiyo min makhrajin wahid, inatokana na makhraj moja ambayo ni sahabi mmoja aliyopokea hadithi hiyo. Hiyo inaitwa muttafaqun alayhi. Bainama ikiwa imetoka kutoka kwenye makhraj mbili tofauti, hiyo inakuwa rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hivyo hadithi hii kwa Bukhari inatoka kwa Abdullah ibn Mas'ud, hadithi hii kwa Muslim inatoka kwa Abdullah ibn Mas'ud. Ndio maana ikawa muttafaqun alayhi. Katika sahihi al-Bukhari, ayuha al-ikhwa al-kiram, hadithi hii Imam al-Bukhari ameiweka katika kitabu ambacho amekiita Babu Ahadith al-Anbiya. Babu Ahadithi al-Anbiya. Hapo katika kitabu hiki chini yake akaweka mlango. Mlango wenyewe akauita anwani yake Babu Hadith al-Ghar. Babu Hadith al-Ghar. Chini ya mlango huu ndio utapata hadithi hii ambayo ameitaja hapa Imam Nawawi katika Riyadhus Salihin. Kwa Imam Muslim katika sahihi yake, Imam Muslim akaweka hadithi hii chini ya kitabu ambacho amekiita kitabu kikubwa mashuhuri katika Sahih Muslim, kinaitwa Kitabul Birri wasila, au afwan, Kitabul Jihad wa Sayr. Kitabul Jihad wa Sayr, laysa al-birri wasila, Kitabul Jihad wasiyar, au naam, Kitabul Jihad wasiyar. Chini ya kitabu hichi cha Al-Jihad wasiyar akaweka mlango Imam Nawawi, chini ya katika hiki kitabu akaweka mlango Imam Nawawi katika kitabu hiki akaiweka hii hadithi ndani yake. Nimesema akaweka mlango limala darasa iliyopita, nafikiri kama darasa mbili mnakumbuka ikhwan, tulifahamiana hapa kwamba Imam Nawawi, afwan, Imam Muslim Si yeye aliyeweka abwab katika Sahih Muslim. Na hii ndio kauli maarufu mashhur inda ulama, ulama alhadith, kwamba Imam Muslim laysa huwa alladhi wada'a al-abwab fi sahihi. Kisha tukaja katika hili swali, idhan man alladhi wada'aha, nani aliyeweka hii milango katika sahihi yake? Yeye mwenyewe aliweka kutuban, aliweka vitabu, kitabu kadha, kitabu kadha, kitabu al-jihad, kitabu al-iman, kitabu al-jihad wa siyar, kitabu al-birri wa sila, na vitabu vingine kama hivyo. Lakini hii milango hakuiweka yeye Imam Muslim. Wanazuoni wakakhtalifiana kidogo, lakini kauli mashhur ya ikhwan, kama tulivyowauliza hapa na ndugu yetu Amin alijibu swala hili kwa jawabu ya sawa. Kama mnakumbuka jawabu yake, akasema aliiweka milango hii, ile milango abwab aliiweka ni Imam an-Nawawi. Imam an-Nawawi, na hii ndio kauli mashhur المعروف الراجح عند علماء الحديث. فأخونا جزاه الله خيرا يستحق منا هدية إن شاء الله بإذن الله تعالى، نهديه هدية، جزاك الله خير. الإمام النووي يا إخوان، الإمام النووي. Na sisi tunafaradhia, tunakadiria kwamba kupata leakage, kwa sababu mmoja katika ndugu zetu hapa alisema kwamba siku za nyuma tuliwahi kutaja maneno haya, lakini labda pengine kitambo ataishasahaulika. Tayeb ikhwan, kwa hivyo Imam An-Nawawi, Imam Muslim akaweka hadithi hii katika kitabu al-Jihad wa Siyar, na mlango ambao inapatikana hadithi hii ndani yake, tukisema kwamba Imam An-Nawawi ndiye aliyeweka milango, inapatikana katika bab ghazwati Uhud. Bab ghazwati Uhud ndio inapatikana hadithi hii. Tayeb, tuje katika masala ya pili. Masala ya pili kama kawaida yetu, baada ya kueleza kuhusu azwul hadith, tunakuja katika sharhul mufradat. Kama kuna mufradat au kuna maneno ambayo ni ghariba yanahitajia maelezo na ufafanuzi, tunafafanua. Hadithi hii halina neno ambayo au hamna ndani yake neno ambalo ni gumu linahitajia ufafanuzi zaidi. Hadithi iko wazi, tushaeleza kwa Kiswahili kama mlivyosikia. Yahki nabiyan min al-anbiya'i salawatullahi wa salamuhu alayhim darabahu qaumuhu faadmawhu faja'ala yamsahu ad-dama an wajhihi wa yaqul Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Tamko lililoko hapa ambalo kidogo linahitajia ufafanuzi ni tamko moja ambalo ni Allahumma ighfir liqaumi. Allahumma ighfir liqaumi. Sasa hili tamko kidogo linahitajia nini? Ufafanuzi ili liwe wazi. Sababu hadithi hii ya ikhwan, ukiangalia maana yake, hawa waliompiga huyu mtume kama alivyosimulia mtume alayhi salatu wasalam, nyinyi mnafikiri ni watu gani? Amu'minuna hum am kufar? Ha? Kafara, kufar. طيب، كيف كان يليق بنبي أن يستغفر لهم؟ أسمى اللهم اغفر لقومي وهم كفار. ها؟ لا تعذبهم. أيوة، umeitoa wapi؟ من أين لك هذا؟ ها؟ أحسنت، هو الجواب الصحيح. من وين أخذت هذا؟ من تأمل، من التأمل في الحديث. أحسنت. Jawabu ya sawa ni hii ndugu yetu aliyesema hapa Al-Akh Ibrahim, inshallah. Tamam? Al-Akh Ibrahim jazakallahu khairan, hii ndio jawabu ya sawa. Maana ya Allahumma ighfir liqaumi, qala al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani fi Fath al-Bari, maana ya tamko hili ay la tu'adhibuhum fi dunya. Akmil, la tu'adhibuhum fi dunya, laysa fi al-akhirah. Yaqsud madha? Fi dunya. Kwa sababu hawezi kuombea msamaha wasiadhibiwe fi al-akhirah, hum kufar. Wa idha matu kufaran, ha, masiruhum ila an-nar. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam, tamko hili ya ikhwan takatue uangalifu, kwa sababu kuna baadhi ya waandishi fulani waliteteleka hapa kidogo, hawakuweza kuelewa hii tabir, wakasema hapa Mtume hakukusudia maghfira, alikusudia hidayah. Allahumma ighfir liqaumi ay Allahumma ihdihim. وهذا تحريف للمعنى، kwa sababu maghfira maarufa wal hidayah maarufa. Sasa Mtume hawezi kuweka maghfira pahala pa hidayah, anajua hidayah inakaa pahala gani na maghfira inakaa pahala gani. Idhan hadha at-tafsir fihi نوع من التحريف. Sababu baadhi al-kutab au baadhi al-muallifin kidogo wakateteleka hapa, hili tamko likawatatiza, sababu hawa walio wapiga mitume wao mpaka wakawatoa madamu, nas kufar, kufar hawana iman, na huku Mtume alayhi salatu wasalam asema Allahumma ighfir liqaumi. Sasa hii ghufran, ay نوع من الغفران hadha? Sasa ndio maana ikahitajia maelezo. Sasa baadhi ya watu wakasema hii Wakasema eti kwamba hii ni hidayah. Mtume awaombea hidayah, Allahumma wape hidayah na uongofu. Lakini tamko limekuja ighfir, hakusema ihdi. Tamam? Haya. Wengine ili tamko liliwatatiza kadhalika, ikabidi wapite barabara nyingine. Wakasema hii inaonekana kwamba hawa waliowapiga hawa mitume hawakuwa makafiri, walikuwa waumini. Wa hadha dhahiru al-fasad wal butlan. Hadha dhahiru al-fasad wal butlan. Kwa hivyo kauli aliyotaja Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, ikhwan, qaul wajih, ni kauli ambayo ni nzito, maana yake inalingana na hii siyaqi ya hadith vile ilivyokuja. Kwa hivyo anakusudia hapa Mtume alayhi salatu wasalam akisema Allahumma ighfir liqaumi, ay la tu'adhibuhum fi dunya wala tastasilhum, wala tastasilhum, yani ya Allah nakuomba usiwaadhibu duniani, akhira al-amru ilaik. Tamam. Kisha aomba vile vile la tastasilhum, yani asiwaondoe wote kwa adhabu, akaleta adhabu ya kuwaondoa kama ile adhabu iliyokuja kwa wale umam almadhiya, zile umma zilizopita walipowaasi mitume wao wakawakanusha, wakawapiga, wakawaua mitume yao. Allah subhanahu wa ta'ala anzala alaihimul adhab fastasalahum an bukrati abihim, wote akawaondoa. Faminhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna, mpaka mwisho wa aya kama hizi. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam kusema hili tamko la Allahumma ighfir liqaumi alikusudia maana hii ambayo ameitaja al-Hafidh Ibn Hajar fi Fath al-Bari. Tuje sasa ikhwan katika maana ya hadithi ambayo ni mabhath ya tatu au masala ya tatu tunayokwenda nayo katika mfumo wa kusherehesha hadithi hizi. Masala ya tatu ni maana al-hadith. Hii hadithi imekuja kwa maana gani? Al-Hafidh Ibn Hajar anaendelea kutusimulia. Ukifungua Fathul Bari ambayo ni a'zam shuruh Sahih al-Bukhari, a'zam shuruh Sahih al-Bukhari. Sahih al-Bukhari kama mnavyojua ina sharhi nyingi, ina sharhi za kale na sharhi ambazo imekuja baada kabla ya Al-Hafidh Ibn Hajar, na sharhi ya Al-Hafidh Ibn Hajar, na baada ya Al-Hafidh Ibn Hajar kukawa kuna shuruh. Lakini katika hizi shuruh zote za Sahih al-Bukhari, a'zam sharh li Sahih al-Bukhari sharh al-Hafidh Ibn Hajar ambayo inaitwa Fathul Bari. Mpaka wanazuoni kama vile al-Imam Ash-Shawkani rahmatullahi ta'ala alayhi akasema la hijrata ba'da al-fath, la hijrata ba'da al-fath. ماذا يقصد؟ يعني بعد فتح الباري لا هجرة، قصدي هجرة من مكة إلى المدينة، يعني يقصد بعد شرح البخاري لا تنظر إلى أي شرح آخر. Ukishika شرح البخاري wewe ushafika, لأنه ما ترك شاردة ولا واردة إلا أوردها في كتابه هذا. مكث على هذا الكتاب كما يذكره هو نفسه في مقدمة شرحه أنه مكث عليه قرابة 40 أو 25 سنة. Amekaa takriban miaka 23, 4 au 5 aandika sharhi hii ya Sahih al-Bukhari, miaka 20 na Al-Hafidh Ibn Hajar akitunga kitabu hiki. Kwa hivyo ni sharh ambayo unaweza kuita mawsu'a au unaweza kuita kwa lugha ya Kiingereza encyclopedia, ina kila kitu ndani yake. Imam Shawkani akasema la hijrata baada al-fath. Ziko shuruh zingine kabla yake, sharh al-Imam Ibn Battal, na baada yake sharh Umdat al-Qari lil-Imam al-Aini, na nyinginezo na nyinginezo, lakini hadha huwa ajma' wa a'zam shuruh al-Bukhari. Anatuambia Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, ikhwan, anasema yahtamilu annahu sallallahu alayhi wasallam qala dhalika عندما وقع ما وقع له يوم أحد لما شج وجهه وجرى الدم منه. Inawezekana, yahtamilu, inawezekana kuwa Mtume alayhi salatu wasalam aliyasema maneno haya ambayo Ibn Mas'ud aliyasimulia. Anasema kaanni anzuru ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yahki nabiyyan min anbiya'illah. Asa Mtume alayhi salatu wasalam, Ibn Hajar anasema inawezekana kuwa aliyasema Mtume maneno haya salawatu rabbi wa salamu alayhi kwa mnasaba ya yale yaliyotokea au yaliyojiri siku ya Uhud, siku ya vita vya Uhud, ambayo ilikuwa ni siku nzito, siku adhim, siku nzito katika tarikhi ya Kiislamu, siku nzito. Siku hii Ni miongoni mwa zile siku ambazo zilikuwa ni siku ngumu. Siku ngumu kwa Waislamu kwa sababu ya yale yaliyotokea min alhazima kwa Waislamu na ile dharba yani qasia ambayo Waislamu walipata kwa sababu nyingi. Mojawapo sababu hizi kubwa ni isyan au mukhalafat amri Rasulillah sallallahu alayhi wasallam fi ghazwat Uhud. Maelezo haya yote kwa anayetaka kuyapata kwa vizuri, kwa wazi zaidi na bayana, yametajwa. Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja kwa ubainifu mzuri kabisa fi surati Ali Imran. Surat Ali Imran ya ikhwan ni sura iliyokuja kuelezea kuhusu ghazwati Uhud kwa undani kabisa, kama ambavyo sura zingine kama vile suratul Ahzab inazungumzia ghazwati Al-Ahzab, surati Tauba ikataja kidogo ghazwati Hunain wa hakadha. Kwa hivyo surati Ali Imran imekuja kuelezea ghazwati Uhud. Katika ghazwa hii, na nyinyi mnajua yaliyotokea katika hii ghazwa ya ikhwan, kwa sababu ya kuchunga wakati hakuna haja ya kuelezea tafasil hadhi al-ghazwa, lakini biikhtisari shadid yaliyomfika Mtume alayhi salatu wasalam kadhalika alikuwa ni mazito. Anasema al-Hafidh Ibn Hajar, lamma shujja wajhu, uso wake ulipasuliwa. Uso wake Mtume alayhi salatu wasalam, pamoja na kwamba walisimama baadhi sahaba wakakamavu, walisimama ngangari kumlinda Mtume alayhi salatu wasalam, pamoja na ile hali ngumu ambayo waliipata pindi a'daul Islam al-kufar walipowageukia Waislamu wakawazidi nguvu. Sasa ikawa kuna kipote cha makafiri ambao kumbe ilikuwa target yao wamfikie Mtume alayhi salatu wasalam wammalize. Sasa ndio pale Waislamu wakatengeneza nini, yani kama ulinzi ambao wakazungusha ulinzi ule kumzunguka Mtume alayhi salatu wasalam, kullu wahidin min nahiya au min jiha, liyuhassinu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min kaid al-a'da. Wakasimama sahaba wakakamavu mashujaa kabisa kumlinda Mtume alayhi salatu wasalam, hupiti, hakuna aliyeweza kupita. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam akasalimika. Lakini pamoja na hayo, kwa sababu ya ile sakata sakata na ile hali ngumu iliyokuwa pale, Mtume alayhi salawatullahi wasalamu alayhi akafikwa na baadhi ya mambo mazito. Na baadhi ya mambo mazito haya kama mnavyojua katika sira, shujja wajhu, uso wake ulipasuliwa. Wa kusirat rubaiyatu, meno yake yaliangushwa, yalitolewa. Wajara ad-damu minhu kama qala al-Hafidh, na damu yake ikaturuzika, ikawa inamiminika damu katika uso wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa wakati huu Mtume alayhi salam akiwa anapangusa au akiwa katika hali hii, anawahadithia masahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhim. Ndipo hapa anawaambia Al-Hafidh Ibn Hajar anasema fastahdara qissata dhalika an-nabiy tatyiban liqulubihim. Mtume alayhi salatu wasalam wakati huo akakumbuka kisa cha yule nabii ambaye alifikwa na haya yaliyomfika yeye siku hiyo ya Uhud, akakumbuka sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo akawaambia sahaba zake kwamba nyinyi mkiniona kwamba mimi nimefikwa hivi, msife moyo, msihuzunike. Mtume Rasulullah ashraful khalq, afdalu man wati'a al-ardh, ashraf man masha ala al-ardh, kusirat rubaiyatuhu, shujja wajhuhu, yasilu ad-dam minhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la tahzanu lidhalik, sihuzunike. Qad hasala hadha liman huwa qabli, haya yashawafikia wale waliokuwa kabla yangu ambao waliokuja na wao kadhalika kuifanya kazi hii mimi nimekuja kuifanya. Ndio Al-Hafidh Ibn Hajar asema akawaambia sahaba zake maneno haya tatyiban liqulubihim, ili apate kuwatuliza mioyo yao. Maana mioyo ya masahaba ikawa na huzuni, wakawa katika hali yani ya unyonge. Mtume wetu afanywa hivi, amepasuliwa uso, damu za mtoka, wakimwangalia wakawa roho zao za waumiza, za wauma. Roho zao sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zikawa zinawauma. Huzn imtala fi afidatihim wa fi qulubihim. Wa Mtume alayhi salatu wasalam tayyaba qulubahum, akawatuliza mioyo yao, Akawaambia haya yaliyonifikia mimi yashawafikia mitume waliopita. Ndio hapa mnaona siri ya Imam Nawawi kuiweka hadithi hii katika bab madha? Bab ghazwat Uhud. Si ndio tulisema hivyo ikhwan? Kitab al-Jihad wa Siyar, bab ghazwati Uhud. Kwa hivyo hii inatilia mkazo kwamba ni kweli maneno haya inawezekana, kuna uwezekano mkubwa zaidi kuwa an-nabii sallallahu alayhi wasallam qala hadha al-kalam bimunasabati ghazwati Uhud kama qala al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani. Hii ni maana ya hadith. Kufikia hapa ikhwan inakuwa imeeleweka, iko wazi. Tuje sasa katika al-fawaid wad-durus wal-ibar wa الأحكام المستنبطة من هذا الحديث، الفوائد التربوية والفوائد العلمية والفوائد الفقهية وغير ذلك. Kwanza kabisa ya ikhwan, wanasema wanazuoni هذا الحديث أو في هذا الحديث بيان لأهمية فضل الصبر على الأذى في الله. Katika hadithi hii ndani yake kuna bayana ya kuelezea umuhimu, ahamiyat fadl as-sabri ala al-adha fillah. Bayana ya kuelezea umuhimu wa Muislamu kujisubirisha juu ya na kuwa na subra juu ya udhia ambao anaudhiwa Muislamu fillahi. Ma maana al-adha fillah? Ay al-adha fi ad-da'wa ilayhi, الأذى في الدعوة إلى رسالة الإسلام، الدعوة إلى الله تبارك وتعالى. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. Hii ndio maana sabr fi Allah. الصبر في الله يا إخوان أي الصبر على أو الصبر على الأذى في دعوة إلى الله عز وجل، الأذى في الدعوة إلى الله تبارك وتعالى. Katika kitabu kidogo maarufu mashhur للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمة الله تعالى عليه، الأصول الثلاثة، اعلم رحمك الله أنه يجب على كل مسلم تعلم أربع مسائل: العلم والعمل به والصبر والدعوة إليه، ورابعا الصبر على الأذى فيه. Sasa tuko katika hii as-sabr ala al-adha fi. Kwa hivyo ikhwan, ukiwa wataka waweza kuweka anwani ya hadithi hii, anwani ya hii hadith, as-sabr ala al-adha fillah. As-sabr ala al-adha fillah, muislamu kuwa na subra juu ya udhia ambao muislamu anaudhiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Imam Nawawi katika babu sabr akataja aina nyingi ya sabr, as-sabr ala al-amrad, as-sabr ala kadha. Kwa hivyo kila hadithi ina anwani yake. Angalia ilmu kubwa aliyokuwa nayo Imam Nawawi katika kupanga hizi hadithi na kuziweka. Hakuweka hadithi zote katika mlango mmoja au upande mmoja au majal moja. Nawaa hadhihi almajalat wa nawaa hadhihi alaqsam hatta tashmal jami'a almajalat allati yahtajuha almuslim. Famin hadhihi almajalat majal ad-da'wa ila Allah tabaraka wa ta'ala. Ayuha almuslim, khasatan wale ambao wanafanya kazi, na kila muislamu anatakiwa afanye kazi ya da'wa ila Allah, kuna subra ambayo inaitwa as-sabr ala al-adha fi ad-da'wa ila Allah tabaraka wa ta'ala. Limadha? Wanazuoni wanaendelea kutuambia, wanasema idh laysa kullu man idda'a al-iman qadirun ala tahammuli hadha an-naw' min as-sabr. Kwa sababu si kila anayedai kwa ana iman ana uwezo wa kustahimili au anao uwezo wa kubeba aina ya subra au subra ya aina hii. Si kila mmoja. Laysa kullu man idda'a annahu mu'min au kullu man idda'a al-iman yatahammal hadha an-naw' min as-sabr. La, si kila mmoja. Ndio maana hii hadith au hadithi kama hizi au nusus kama hizi zikawekwa katika sheria ili kubainishiwa kwamba ayuha muslim wahitaji kuwa na subra ya aina hii. Si kila mmoja anayo subra ya aina hii, si kila mmoja. Kuna wengine hawana au kuna wengine hawaiwezi subra aina hii. Sasa tubainishiwa katika sharia, katika al-Islam, katika taalim ad-din kwamba ayuha almuslimun tuwe na subra ya aina hii kadhalika, tusisahau subra aina hii.
Ad-dalil ala dhalik, wanasema qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi katika Quran. Isikize aya hii kwa makini. Fi surati al-Ankabut, fi surati al-Ankabut, isma'u ila hadhihi al-aya ya ikhwan wa ta'ammalu fiha. Qala Allah azza wa jalla, wa minan nasi man yaqulu amanna billah fa idha udhiya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka'adhabillah ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين. هذه آية عظيمة يا إخوان، هذه الآية عظيمة، لها وقع كبير في القلوب والنفوس. ومن الناس، Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha kwamba kuna kipote cha watu, kuna aina sampuli ya watu wana sifa gani? Man yaqulu, wanaosema amanna billah, tumeamini. Kama vile sisi tunavyosema sisi tumeamini, amanna billah. Hadha yaqul ana amanna billah, haula yaqulun nahnu amanna billah. Tayib, wewe una iman? Mimi nina iman. Haya, unapewa test. Test yenyewe ni aina hii. Fa idha udhiya fillah, unapewa test ya udhia katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Udhia katika iman, yani udhia fi da'wa ila Allah. Taamal, sikiza kwa makini. Udhia huu si udhia unaokuhusu wewe. Haukuhusu wewe udhia. Sababu kuna udhia mwingine ni wako, unakujia wewe mwenyewe. Mtu anakuudhi katika mali yako, hii ni hadhi adhia ala mustawa ash-shakhs. Mtu anakuudhi katika familia yako, mtu anakuudhi katika nyumba yako, mtu anamuudhi mkeo, anamuudhi mtoto wako, wa halumma jarra. Sasa kuna udhia mwingine haukuhusu wewe, unakuhusu ile kazi unayoifanya. Ma huwa hadha al-amal? Amalu ad-da'wa ila Allah. Ile kazi ya kulingania watu, pale unaposema qala Allah wa qala Rasulullah, kul hadhihi sabili. Sasa hii kazi ndani yake inaudhia ashkalan wa alwana, rangi mbalimbali ya udhia na sampuli na aina mbalimbali za udhia, kila aina. Al-idha al-idha al-badani, udhia wa physical, wa kimwili. Aje mtu akupige kofi, akupige kofi kabisa. Wewe wasema kuna swala ya watu wanaswali swala mbili ya mvua, unaitwa wapi? Ati oh kuna mvua watu waswali, unatoa wapigwa kofi. Hii maneno matapu rongo tu, piga kofi. Unsoma hadithi ya Mtume, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwenda kwa hadithi, qala Rasulullah, kwenda zako. Hii udhia aina ya pili. Ile ya kwanza mtu akushika namna hii, akusukume na ukuta. Nyinyi ndio mjifanya, oh sijui nini, ndio nyinyi mjifanya, oh sijui sunna sunna. Badani, physical. Moja hiyo. Ya pili, idha bilisan, aje mtu akutukane, akutukane la mbali kabisa. Nyinyi mwajifanya, nyinyi watoto mzaliwa juzi hapa tuwaona juzi juzi mwana. Watu wametufundisha sisi dini. Sisi, wewe utanifundisha mimi dini wewe? Idha yani bil kalam kila anwa. Unaweza kutukana kutukania mpaka wazazi wako, mpaka watu wako, mpaka kabila lako. Nani wewe? Wewe utatuambia nini? Man ant? Man ant? Hai. Tayeb. Wewe unataka nini mimi kabila langu? Mimi nakwambia qala Allah, qala Rasulullah. Kabila langu wewe laingia vipi hapa kabila langu? كيف تدخلون قبيلتي، اصلي، اسرتي، عائلتي؟ كيف؟ ما علاقة هذا بهذا؟ Hii ايها الاخوه idha fi madha? Fi sabilillah. Sasa hii ni test unapewa. Sio wewe unafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, Sio wewe ta'muru bil ma'ruf na 'anil munkar, ndio. Sasa watu, si kila mtu ataka amru bil ma'ruf na nahi anil munkar, si kila mtu. Kuna watu ambao wanapenda kubaki katika maasi, anapenda kubaki katika upotofu, anapenda kubaki katika barabara ambayo munharif, muwaj, hataki kuingia katika barabara ya sawa sawa. Laisa kullu ahad. Kwa hivyo lazima utapata nini? Muaradha.
Lazim tuarab. Sasa unaangaliwa wewe ikhlasi yako iko kiasi gani, imani yako ile uliposema amanna billah, ile amanna billah inatoka wapi? Min huna am min huna? Yaquluna bi alsinatihim ma laysa. Hapo sasa unatestiwa. Sasa kuna aina ya watu ambao idha udhiya fillah, akiudhiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ja'ala fitnatan nasi ka'adhabillah. Hapa sasa kuna shida. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ja'ala fitnatan nas ka'adhabillah. Ma maana ja'ala fitnatan nas ka'adhabillah? Inabidi turudi katika vitabu vya tafsir. Ukirudi katika vitabu vya tafsir, al-Sheikh al-Mufassir al-Allama As-Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi, ambaye tafsiri yake ni nyepesi kabisa, rahisi kuielewa. Tusende katika vile vitabu vikubwa vikubwa, Ibn Kathir, Al-Qurtubi, nani, tafsiri nyepesi kwa ajili ya kuelewa kwa haraka. Asema ai yaj'aluha, anaifanya ile fitnatan nas saddatun lahu 'anil iman wathabat alayhi. Tafsiri nyepesi kabisa. As-Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi asema yuaifanya yule aliyeudhiwa, anaifanya ile fitna ya watu iliyomjia, anaifanya au inakuwa saddatun lahu 'anil iman, inakuwa ndiyo sababu ya yeye kurudi nyuma katika iman. Wathabati alayhi, ay saddatun lahu 'ani thabati alayhi, ma'tuf hiyo. Na inakuwa ile fitna sasa iliyokuja kutoka kwa watu inakuwa ni sababu ya yeye kuteteleka, akatoka katika thabati, akapoteza msimamo. Nyinyi mnasema katika lugha ya kimtaani, akatoka katika nini? Line, akawa offside. Ni kweli ama si kweli ikhwan? Haya ndio mambo ambayo sasa tunapewa sisi, yale mambo ya ukweli, haqaiq hadhi qur'aniyya. Jaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam liyuakkidaha wa yubayyinaha bisunna, lakini Qur'an ishathibitisha hadhi alhaqiqa. Kuna sampuli ya watu aina hii. Sasa hii sunna ya Mtume alayhi wasallam, ya ikhwan, tukiisoma tunaisoma sambamba na aya za Allah subhanahu wa ta'ala, kama hivi ambavyo mlivyosikia. Sasa watu sampuli hii, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anasema sasa yule mtu ambaye amepewa ile fitna akateteleka akarudi nyuma, maana ashatukanwa, ashaambiwa, sasa yuka chini apiga mahesabu, asema mimi ya nini kupata tabu, mara watu huko wanatukana, mara huyu asema wewe wewe, mara huyu asema wewe wewe walipo sijui na nani, mara huyu ananiambia wewe ushanuliwa, mara huyu wewe sijui nini, ushanaelewa maneno kama haya yako ikhwan. Asema basi sasa huwa yakul fi nafsi, طيب ya nini, ya nini mimi nijisumbue? Na pengine apate mtu ambaye hampi ule moyo wa kuendelea, pengine min ahli baiti au min jamaati au min ashabi au min usrati, ما زوجته مثلا تقول لا ليش تتعب نفسك, wewe kwa nini upate taabu, watu tukanwa nini, yani acha kusikuna mashehe wengi wanjao, wachana nayo, wewe kaa wachana na mambo haya kabisa, wachana nayo kabisa. Alafu awachane nayo kabisa, thabat ishakwenda. Ikienda ile thabat, halafu Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unafikiri ukirudi nyuma katika thabat, ukisema mimi naachana nayo, unafikiri unaregesha nyuma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Allah jalla jalalu, sikiza maneno Allah jalla jalalu, wallahi alazim ya ikhwan, ghaniyun anni wa ank, la yahtaj ila ahadin minna liiqamati dinihi wala yahtaj li ahadin minna liiblaghi risalatihi wala yahtaj li ahadin minna liiqamati hujjatihi, ma yahtaj. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Allah azza wa jalla ana majeshi yake yanayofanya kazi yake, sisi hatuijui. Kila mmoja katika sisi aseme mimi sifanyi tena hii kazi, uende zako, nenda kalala nyumbani. Iangalie hii dini itakwenda mbele ama iende mbele. Ruh ant nim fi albayt, wewe nenda kashika shughuli zako, si kazi nikushinda, nenda kaangalie biashara zako, ruh nenda zako.
Na huyu ende, huyu ende, huyu ende. Iangalie dini ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla itasimama au itakwenda? Aljawab yamshi, takwenda. Wallahi alazim ma yaqif thania, haisimami. Yuqayyid Allah tabaraka wa taala lihadha ad-din ahla. Allah subhanahu wa ta'ala anawatengeneza kila siku, anawapa tawfik watu ambao wanaipeleka mbele hii dini. Fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'ala almu'minin 'izzatin 'ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im. Sasa huyu au hawa ambao waliorudi nyuma baada ya mtihani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, wala in jaa nasrun min rabbik. Sasa jamaa washawacha ile kazi, wakaenda wakaangalia biashara zao, watu wakalala, kila mmoja akasema mimi sifanyi tena hii kazi. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala anaifanya kazi yake kwa njia ambayo yeye aijua. Sisi tukitahamaka ambao tulirudi nyuma, tutaiona ile nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala ishakuja imesimama. Ndipo pale alafu sisi tunajitokeza tena mara ya pili. Tunasema jamaa, haya tunzuka sasa. Ilikuwa tumfika wapi vile? Wewe ulikuwa huko. Wewe ulizuka ukapotea, sasa uliona nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala imekuja, ndio ukajitokeza tena. Ilikuwa tumfika wapi jamaa? Mimi niko kidogo tu ulikuwa mashughuli shughuli, lakini niko jamaa, bado tuko pamoja. Kadhab. Kadhab ant. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anasema, si mimi. Anasema wala in jaa nasrun min rabbik la yaqulunna inna kunna ma'akum. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia awalaysa Allahu bi'alama bima fi suduril alamin. Wewe unafikiri Allah subhanahu wa ta'ala hajui yaliyomo katika mioyo ya walimwengu wote? Anajua. Bala. Kwa hivyo tuchunge ya ikhwan. Tunapokuja katika mlango huu na katika masala haya ni masala mazito. Hadhihi qadhiya adhima. Hadhihi qadhiya khatira ya ikhwan, fi ghayati al-khutura. Ghayati al-khutura. Kwa hivyo ad-du'a ila Allah, wa kullun minna da'in ila Allah, kullun minna duna istithna. Alladhi yakhtalif fi ad-da'wa hiya al-mustawayat. Hadha yad'u ala mustawa ahlihi, hadha yad'u fi baytihi, hadha yad'u fi qabilatihi, hadha yad'u fi baladihi, hadha yad'u fi kadha. Zile mustawa level ndio zinazotofautiana. Usije ukasema mimi simo, mimi sijafanya kazi, mimi sijakuwa shekhe. Kila mmoja anafanya hii kazi. Balighu anni walau aya. Ile moja unayojua ile, ukaona wewe kuna makosa. Nani asiyejua kwamba kutoswali ni makosa? Kila mmoja anajua kutoswali ni makosa. Wamjua mtu ambaye haswali? Naam, namjua. Nenda kamwambie. Da'wa hiyo tayari. Hapa kuna makosa, hapa kuna hivi, hapa kuna hivi, hapa kuna hivi. Tad'u ila Allah tabarak wa taala. Tayib. Unapofanya kazi hii utapata udhia, upate udhia ya ikhwan. La shak wala bud. La bud. Utapewa udhia wa kila aina. Tena udhia mwingine kama tulivyotajwa unaweza kuwa nini? Physical. Jamaa wakaja wakakudhuru kabisa. Wakakudhuru. Wakakutegesha pahali, jamaa waseme ngoja huyu leo tumfanyie mambo. Adhiya bil lisan, adhiya bil yad, adhiya bi shatta alwan wa shatta anwa' al adha. Kwa maandishi, mwingine aandike maneno hivi alafu ayatangaze pahali, huyu hivi na hivi na hivi. طيب انت ايش تعمل؟ تتراجع؟ ما تتراجع. Na kwenda mbele. Adha fi sabili da'wa, na kwenda mbele. Kwa hivyo hadha huwa awwalu dars ya ikhwan. Hii ni faida ya kwanza adhim kubwa kabisa ambayo tunaitoa katika hadithi hii. Bayan li ahamiyat as-sabr ala al-adha fi Allah. Kwa nini wanasema idh laysa kullu man idda'a al-iman qadirun ala tahammuli hadha an-naw' min as-sabr. Si kila mmoja anayedai imani anaweza kubeba subra aina hii kama tulivyobainisha. Al-amru athani ikhwan, faida ya pili inayohusiana na hadithi hii, fihi bayan fadli Muqabalati al-isa'a bil ihsan. Fadl muqabalati al-isaa'ati bil ihsan. Hadithi hii kadhalika ikhwan, ndani yake tunabainishiwa fadhila ya mtu Muislamu kukabili udhia kwa ihsan, kukabili uovu kwa ihsan. Shakhs asaa ilaik, hal ant tujazi hadhihi al-isaa, tuqabil hadhihi al-isaa biisa'atin mithliha? Al-afdal tunasema fadl, hatusemi jaiz wala ma huwa jaiz, la, نتكلم عن ماذا؟ عن الفضيلة. فيه بيان فضل مقابلة الإساءة بالإحسان. ما نتكلم عن قضية الجواز وعدم الجواز، هذه قضية أخرى. وجزاء سيئة سيئة مثلها، لكن الله سبحانه وتعالى يبين الفضيلة. ما هي الفضيلة؟ فمن عفا وأصلح فأجره على الله. Hasuka katika ile daraja ya juu kabisa sisi. Ndio hii hadithi. Wanasema wanazuoni hadithi hii ya ikhwan kadhalika inatubainishia fadhila ya Muislamu kukabiliana uovu kwa wema. Man yusiu ilaik anta tuhsin ilayhi. Man qaddama ilayka isaa, man qaddama ilayka adhiya, hal ant tuqabiluhu bi adhiyatin mithliha au bi aswa minha, au tuqabiluhu bi isaa mithliha au bi aswa minha? La, tuqabiluhu بإحسان. الإمام ابن قيم الجوزية رحمة الله تعالى عليه، إمام مشهور mwanachuoni معروف، يقول رحمه الله تعالى في كتابه الماتع، كتابه المفيد الذي يسمى بدائع الفوائد. بدائع الفوائد. Anasema katika kitabu hichi ikhwan, تأمل كيف جمع هذه الكلمات أربع مقامات من الإحسان. Tazama, angalia kwa makini kwa kutumia akili yako, taamul hiyo, angalia kwa makini kutumia akili yako, kaifa jamaa hadhihi alkalimat, angalia namna gani maneno haya yalivyokusanya arba maqamat min al-ihsan, namna maneno haya yalivyokusanya maqamat, yani maqam, vituo vinne vya ihsan. Maneno gani anakusudia Ibn Qayyim? Anakusudia yale maneno ya mwisho yaliyosema na Mtume alayhi salatu wasalam, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Anasema tizama namna maneno haya yalivyokusanya maqamat nne za ihsan. Kwa hivyo akazipanga kwamba hapa katika haya maneno mna ihsani ndani yake, na ihsani hii ina vituo vinne, na vituo hivi vinne vya ihsan vinapatikana ndani ya haya maneno. Unasoma Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Wewe unafikiri ni maneno madogo, unafikiri ni maneno mepesi yanapita namna hii kwa kawaida? La ya ikhwan, maneno Ibn Qayyim al-Jawziyya ameyachambua kisawasawa kielimu, akatuambia kumbe maneno haya ndani yake yana arba maqamat min maqamat al-ihsan. Ma hiya? Anasema maqam ya kwanza al-afu au afuhu anhum. Maqam ya kwanza ya ihsan, afuhu anhum. Kwanza kwamba Mtume alayhi salatu wasalam na yule mtume aliyemtaja nyuma. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika sharhi yake ya Bukhari anasema lam aqif ala tasmiyati hadha an-nabi, sikupata pahala katika riwaya inayoeleza huyu mtume hasa ni mtume gani, lakini katika ile utafiti wake anasema imekuja katika baadhi ya riwayat ambazo pengine ni mursala, hazina nguvu sana. Anasema ametajwa kwamba huyu nabii ni Nuh, kwa sababu ilikuja katika baadhi ya riwayat kwamba wale watu wake kanu yadribunahu, walikuwa wakimpiga, wayakhnuqunahu, na wakimnyonga. Namna walivyokuwa wakimudhi na namna walivyokuwa wakimpa aina mbalimbali za udhia. Nuh alayhi salam huyo wanampiga wakati mwingine, na wakati mwingine wakimpatia nafasi wanakuja na mkabako, mnyonga kabisa hivyo, alafu anamwacha.
Hao wanakwenda zao. Na si yeye peke yake, mitume wengi wa Allah subhanahu wa ta'ala walifanywa hivyo. Sasa Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani anasema afuhu, Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala anasema maqam ya kwanza ya ihsan ikhwan, afuhu anhum, huyu mtume sawaun kana Nuhan alayhi salam au ghayruhu min al-anbiya, lakini la shakka mtume huyo yuko katika hawa mitume nani alayhi salatu wasalam, mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Kwa hivyo maqam ya kwanza ya ihsan number 1 weka afuhu anhu, amewasamehe. Jamaa wamekuja wakampiga uso, wakampasua, wakampasua uso mpaka wakamtoa damu. Wa nabii sallallahu alayhi wasallam qabala hadha al-ihsan bimadha? Qabala hadhihi al-isaa bi al-ihsan. Awalan afa anhum, afuhu anhum, moja hiyo. ثانيا قال استغفاره لهم, hiyo maqam ya pili ya ihsan. Si kwamba ametosheka na kuwasamehe, kadhalika istaghfara lahum, akawaombea msamaha. Na tushajua tafsiri ya msamaha ikhwan, alis kadhalika tafsiri ya msamaha hapa, Allahumma ighfir liqaumi, yani la tu'adhibhum, lakini unasimama katika la tu'adhibhum, la ماذا تقول؟ La tu'adhibhum fi dunya wala tastasilhum. Kwa hivyo akaendelea mbele makamu nyingine ya ihsan, akawaombea Allah subhanahu wa ta'ala wasiadhibiwe, kwa sababu hakuna uovu mtu anaweza kuufanya kama kumuudhi mpaka kufika daraja ya kumpiga nabii min anbiya illa rasul min rusulillah. Kuna ovu zaidi ya hilo, na kuna madhambi makubwa kuliko kuinua mkono kumpiga mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar. Mtume wa Allah jalla jalaluhu yudhrab, ha yudhrab. Allah subhanahu wa ta'ala كيف يرضى لنبيه أن يضرب؟ لا يرضى أبدا لنبي من أنبيائه أن يضرب، ولا لرسول من رسله أن يضرب، bila shaka. Sasa anajua mtume alayhi salatu wasalam haya mambo ni makubwa, na hawa jamaa wanaweza kuletewa adhabu wakati wowote wakaangamizwa, kama aya zinavyotuambia, fabima naqdhihim mithaqahum wa kufrihim biayati llah wa qatlihim al-anbiyaa bighairi haqq. Makosa haya Allah subhanahu wa ta'ala aliyachanganya pamoja yote, akawaadhibu na kuangamiza na kuwalani wale waliopita. Kwa hivyo nabiyuna alayhi salatu wasalam anajua hili kadhalika litawapelekea hawa kuangamizwa na kuadhibiwa. Akamwambia ya Rabb, usiwaadhibu. Ihsan, hiyo maqama thani. Thalithan qala rahimahullah ta'ala i'tidharuhu anhum li'annahum la ya'lamun. Kuwatakia udhuru haitoshi kwamba amewasamehe, na haitoshi kwamba amewaombea msamaha wasiadhibiwe hapa duniani, na haitoshi akawaongezea makamu nyingine ya ihsani ya tatu kwamba akawatakia mpaka na udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani amwambia Allah jalla jalalu usiwaadhibu. Sasa ampa Allah azza wa jalla sababu ya kutoadhibu, ampa reason rabbahu tabaraka wa taala ili asiwaadhibu. Reason gani? Awambia la tuadhibuhum ya rabbi fa innahum la ya'lamun, hawajui. Haula qaum juhal jahala, yani kama ambaye asema wangalikuwa wanajua wasingefanya. Sasa sababu ya kufanya hivi ni kuwa hawajui ya Rabb. Hii ni sababu. Angalia iltimas udhur lilkafir almusi. Allahu akbar, ma hadha alihsan ya ikhwan? Iltimas aludhr lilkafir almusi, kafiri tena musi aliyekosea. Rasuluna alayhi salatu wassalam yaltamisu lahu udhran inda rabbih, fama baluka bilmuslim? Hai muislamu itakuwaje? Taltamisu lahu udhr au la? Hadha kafir, kafir hadha la yu'min billah, kafirun billah, mushrik billah. Thumma Jamaa ma'a kufrihi wa shirkihi idha lirusuli rusulillahi azza wa jalla. Jamaa ashad wa a'zam الذنوب، ومع ذلك نبينا عليه الصلاة والسلام يلتمس لهم العذر، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الأمر الرابع أو المقام الرابع من مقامات الإحسان، نواصل بعد الأذان. المقام الرابع من مقامات الإحسان التي ذكرها الإمام ابن القيم رحمة الله تعالى عليه، قال رحمه الله: استعطافه لهم بإضافتهم إليه. استعطافه لهم بإضافتهم إليه. هي المقام الرابع. ما معنى هذا الكلام؟ معناه أيها الإخوة kwamba بلغ من النبي صلى الله عليه وسلم من الإحسان أنه استعطفهم عند ربه. Ilifika mpaka daraja kuongezea katika hizi darajat za ihsan kwamba alijaribu Mtume alayhi salatu wasalam kuonesha njia ya kwamba au kuonesha njia ya kuwaleta wale watu karibu na yeye, si kwamba kwa sababu ni kufar kwa hivyo hawa moja kwa moja nje, hawa ni husu na mimi si wahusu. La, kufar sahih, lakinnahum min ummati nabii sallallahu alayhi wasallam wa ummati al-Mustafa alayhi salatu wasalam ala naw'ain au ala qismain, ummatu ad-da'wa wa ummatu al-ijaba. Al-kuffar min ummati ايش؟ Ummati ad-da'wa. Sasa namna itakavyokuwa, pamoja na kwamba walimkanusha wakamkufuru, lakini Mtume alayhi salatu wasalam hakujitoa nao kabisa. Akatoa ibara, akatumia lafdhi ya Kiarabu ambayo ndani yake wanazuoni wa lugha ya Kiarabu wana matamshi wanasema istiltaf, istiltaf au isti'taf min al-atifa, kuonesha uhusiano aina fulani ya hisia za kibinadamu za kimoyo, kwamba ya Rabbi bado hawa ni watu wangu. Famadha qal, angalia hii ibara, Allahumma ighfir liqaumi. Ibn Qayyim anasema biidafatihim ilayhi. Sasa hii ya hii imekuja liqaumi, watu wangu, akawanasibisha wale watu kwake yeye mwenyewe Mtume alayhi salatu wasalam, pamoja na kwamba ni kufar na tena walimkanusha, isitoshe wakampiga wakamudhi mpaka wakamtoa madamu, lakini bado Mtume alayhi salatu wasalam anasema watu wangu, wangu, ile ya ile wangu, ndani yake kuna isti'taf ya hali ya juu sana. Ihsan hiyo imefika kiwango cha juu kabisa. Mimi na wewe leo tukija tukiudhiwa na mtu, hutaki kumtaja hata kwa jina lake. Nani yule? Tena hata itakuwa yule, itakuwa lile lile bwana, hata jina lake hutaki kulitamka kabisa. Maana yake kama mimi na yule hatuna tena uhusiano kabisa. Lakini hivi ndivyo anafundisha Qur'an? La, Qur'an haitufundishi hivi. Katika masala ya mauaji Na mauaji mnajua min a'zami dhunub, min akbar al-kaba'ir. Walladhina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil-haqq. Fi martaba athaniya ba'da al-ishrak billah, dhambi lingine kubwa kabisa ni al-qatl, qatlu an-nafs bighairi haqq. Baada al-ishrak billah, alivyopanga Allah subhanahu wa ta'ala yale makosa, kisha inakuja az-zina, Surat al-Furqan. Pamoja na ukubwa wa dhambi hili, Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia ndani ya Surat al-Baqara, faman ufiya lahu min akhihi shay. Katika kutaja ile masala ya qisas, katika mauaji kuna qisas, si mnajua hivyo ikhwan? Qisas yuqtasu min aljani, aljani huwa alqatil, yule aliyeua anasimamishwa qisas haddan bisayf, anasimamishwa qisas, anauawa na yeye vile vile. Walakum fil qisas haya, an-nafsu bin-nafs, mpaka mwisho wa aya kama hiyo, an-nafsu bin-nafsi wal-ainu bil-ain. Na kule katika sura al-Baqara inasemaje ile? Al-hurru bil-hurri wal-'abdu bil-'abdi wal-untha bil-untha. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil-ma'ruf au wa ada'un ilayhi bi ihsan. Sasa katika masala haya ya mauaji Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, faman ufiya lahu min akhihi shay'un, akija yule waliyud dam. Waliyud dam ni yule almajni alayhi, yule mtu uliyemkosea, yule uliyemuulia mtu wake. Yule katika lugha ya fiqhi, katika mlango wa babul jinayat na babul qisas na babul hudud, huyo mtu anaitwa waliyud dam. Waliyud dam ni yule uliyemuulia mtu wake, mwanawe, ndugu yake, ukamua mkewe, mtu wake ukamua. Yule uliyemuulia mtu wake aitwaje? Waliyud dam. Sasa yule waliyud dam ndiye aliye na amri ya kusema qisas isimamishwe au usamehewe. Yeye ndiye anayesema, si hakim. Yeye ndiye anayesema. Akisema basi jamani msameheni, wasamehewa. Akisema mimi nataka damu, akisema nataka damu, maana yake nataka usimamishiwe qisas, na wewe unapigwa upanga kama ulivyoua na wewe unauawa. An-nafsu bin-nafs, labda asamehe. Ndipo maana ile qisas inaposimamishwa pale, yule walio dam lazima aweko pale katika zile sheria. Mnajua hivyo ikhwan, ile qisas ikisimamishwa pale katika ile sahati alqisas, ule uwanja ukisimamisha qisas, ujue pale kuna yule walio dam yuko pale. Aambiwa mara ya mwisho kabla ya upanga kwa sekunde, aambiwa haya, upanga huo tayari, almajni aljani huyu hapa, unasemaje bwana? Ya mwisho kabisa, nuqima alqisas wala ta'fu. Wako baadhi yao hapa wanarudi nyuma, wako ya ikhwan, Allahu akbar, wako baadhi yao inawaingia roho ya iman pale katika sahat alqisas, anasema afaut, watu wanasema Allahu akbar. Bas naulizwa tena, qisas au afu? Wengine wanasema qisas, upanga unasimamishwa. Sasa turudi katika aya ya ikhwan, yule akisamehe, Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman ufiya lahu min akhi, akamwita yule mtu aliyemua mtu wa, yani mtu wa yule aliyeuawa mtu wake, akamwita Allah subhanahu wa ta'ala akhihi, ndugu yake, kuonesha kwamba mpaka kosa la mauaji pia likitokea waislamu bado ni ndugu. Allahu akbar. Ma ajmala hadha ad-din wama azamata hadha ad-din. Angalia ukubwa wa dini hii ya ikhwan, mpaka mauaji yametokea, mauaji, huyu akamuua mtu wake huyu, lakini hatta baada al-qatl المسلمون والمؤمنون ما يزالون ايش؟ اخوه. فمن عفي له من اخيه بجمستاري وهو في الايمان ما تسقط حتى بالقتل، ما تسقط. Ndio hapa ikhwan, sasa Mtume alayhi salatu wasalam hata kwa uovu aliofanyiwa Na ubaya aliyofanyiwa, akaregesha nini? Akaweka ya an-nisba, hawa ni watu wangu, akasema ighfir liqaumi, watu wangu. Istitaf kama qala al-allama Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hivyo hili ni funzo la pili ya ikhwan linatokamana na hii hadithi. Kumalizia ya mwisho kabisa, tunakwenda katika al-faida athalitha ambayo ni ya mwisho, tunamalizia nayo hadithi hii. Al-faida athalitha min hadha al-hadith, qala al-ulama fi hadha al-hadith bayan liahamiyati al-iqtida'i bi ahli as-sabr. Ndani ya hadithi hii mna ndani yake bayana ya kuonesha umuhimu wa Muislamu kuiga katika kule kujisubirisha, basi aige mfano wa wale watu waliojulikana kwa subra, watu wanaojulikana kwa kusubiri. Ala ra'sihim, katika listi ya wale watu wanaosubiri, juu kabisa katika listi hiyo al-anbiya war-rusul, mitume na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. A'zamul khalqi sabran fillah, viumbe ambavyo ni viumbe vikubwa kabisa katika viumbe vyote vya Allah subhanahu wa ta'ala katika kusubiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika binadamu wote walioumbwa na Allah jalla jalalu, hakuna mwanadamu anayesubiri fillah kuwashinda mitume, hakuna, na manabii hakuna. A'zam al-khalq sabran fi Allah azza wa jalla. Hadi hakika wala la? Hadi hakika. Wa anna dhalika, tunaendelea ya ikhwan, wale wanaosikiliza wanaonukulu maneno haya kwa makini, hii sentence muhimu isikize kwa makini. Wa anna dhalika, hii dhalika inarudi wapi? Hii dhalika inarudi katika ile iktida, kule kuwafuata, kufuata nyayo za wale walio na subra, kuwaiga wale walio na subra, kufanya hivyo. Anna dhalika, kule kufanya hivyo, min al-asbabil mu'inati, ni miongoni mwa sababu muhimu ambazo zinamwezesha Muislamu ala sabri fillah, katika kujisubirisha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii ishakupa faida kubwa. Wewe ukipata adhiya fillah, ukipata udhia katika fi sabili da'wa ila Allah, fi sabili al-islam, fi sabili al-amri bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar, fi sabili at-ta'lim, fi sabili iqamati ad-din, كل هذه الامور, ukipata udhia ayuha al-akh, ayuha al-muslim, ayuha ad-da'i, ayuha al-muallim, ayuha al-ustadh, ayuha al-sheikh, idha udhita fillah tadhakkar, kumbuka, man udhiya fillah qablak min ahli as-sabri wal-azm, kumbuka wale walioudhiwa fillah kabla yako wewe miongoni mwa watu waliojulikana kwa subra na waliojulikana kwa azm. Wakumbuke. Wewe ukikumbuka tu, ukishawakumbuka alafu na wewe utafuata barabara yao, utaifuata, utakuwa kama wao, jifananisha na wao. Tuko pamoja ikhwan? Ukishaelewa maneno haya ndio utaelewa siri ya Qur'an, siri ya Qur'an ya zile sura zote zilizomo ndani ya Qur'an zilizoshuka kabla ya hijra, zinaitwa suwar makia, zilizoshuka kabla ya hijra, ambazo sura hizo nyingi katika hizi sura zinamuhimiza Mtume alayhi salatu wassalam afuate mwenendo na uswa na barabara ya mitume waliotangulia kabla yake katika kusubiri juu ya udhia wa Allah, juu ya udhia wa kufanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imefahamika vizuri kwa nukta hii. Ukisoma sura ambazo zimeshuka fil ahdi al-makki, unaona sura hizi nyingi katika hizi sura, siri hii muhimu ya Qur'an, unakuta nyingi katika hizi sura zinamhimiza Mtume alayhi salatu wasalam na yeye asubiri na afuate barabara ya wale mitume waliokuja kabla yake ambao wameudhiwa kama yeye vile anavyoudhiwa na watu wa Makka.
Basi anaambiwa na wewe subiri. Shika aya ya kwanza ala sabili mithal. Walaqad kudhibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna wala mubaddila likalimati llah walaqad jaaka min naba'il mursalin. Walaqad kudhibat rusulun min qablik, wamekwisha kadhibishwa mitume waliokuwekwa kabla yako. Wakafanyaje? Fasabaru ala ma kudhibu, wakasubiri juu ya yale waliokadhibishwa ndani yake. Anawaambia mitume, anawaambia watu wao, fattaqullaha wa ati'un ma as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala Allah u'budu Allah ma lakum min ilahin ghayru. Watu wanasema kwenda zako, kadhab ant, aj'ala al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un yurad bal huwa kadhabun ashir. Na maneno mabaya maovu kama haya wakaambiwa. Taraja'u ma taraja'u, taqa'asu ma taqa'asu, madha fa'alu? Sabaru ala ma kudhibu. Halafu sasa sikiza hii nukta muhimu ya ikhwan, anasema Allah jalla jalalu baada ya kutuambia fasabaru ala ma kudhibu wa udhu, udhu wala ma udhu, udhu hatta atahum nasruna, wakaudhiwa na wao vile vile. Kwa hivyo anaambiwa mtume wetu alayhi salatu wasalam, haya maudhi unaopewa, haya mambo mazito makubwa makubwa ambayo unafanyiwa ya Rasulullah, basi wamekwisha kufanyiwa kabla yako. Waudhu hatta atahum nasruna, mpaka wakafikiwa na nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe kadhalika. Kwa hivyo endelea hivyo hivyo, usubiri kama walivyosubiri. Katika surati Ibrahim Allah jalla jalaluhu anasema wama lana alla natawakkala ala Allah waqad hadana subulana wala nasbiranna ala ma adhaytumuna. Allahu akbar. Mitume hao waliokuja kabla ya Nabii Muhammad alayhi salatu wasalam wanawaambia watu wao, wanawaambia wala nasbiranna, na sisi tutasubiri, tena tutasubiri kwa nguvu kabisa. Nuni taakid thaqila ala ma adhaitumuna, kwa yale maudhi yote ambayo mnatufanyia sisi tutasubiri. We will not give up. Mkatupiga tutaendelea, mkatutukana tutaendelea, mkatusema vibaya tutaendelea. Al-Alama Saadi katika tafsiri ya ile aya alipokuwa na tafsiri fa idha udhiya fillah, unajua anasemaje? Anasema bidharbin au bi akhdhi malin au bi ta'yir. Yule anayelingania katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, anayefundisha, anayesomesha, anayefanya kazi, almuhim anta tad'u ila Allah, anta tad'u ila Allah. Anasema rahmatullahi ta'ala alayhi, fa idha udhiya fillah, akiudhiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bidharb, kwa kupigwa, au bi akhdhi mal, au akachukuliwa mali yake. Jamaa wakaja, si wewe unajifanya unajua kusema sema wewe, haya mali yako yote itaichukua. Tataraja wala ma tataraja, تثبت على الدين ولا ما تثبت على الدين. ثم يقول أو بتعيير. إيش معنى تعيير؟ ها؟ إيش؟ ها؟ استهزاء، نوع من الاستهزاء والسخرية. نعم، kufanyiwa kejeli. Ta'yir, kufanyiwa kejeli na kutiwa aibu, ukatiwa kila aina ya tuhma, aibu, maneno mabaya, maneno machafu, maneno maovu, namna hii. Ta'yir hiyo. Unarudi nyuma ama unakita katika ile da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha udhiya fillah. Kwa hivyo mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala waliwaambia watu wao wala nasbiranna, nun at-ta'kid ath-thaqila, wala nasbiranna ala ma adhaytumuna. Kwa hivyo mtume alayhi salatu wasalam akaambiwa na wewe fata barabara hiyo hiyo.
Hawa mitume wote ambao wametajwa ndani ya Qur'an kwamba yaliwatokea yale yanayomtokea mtume alayhi salatu wassalam min al-idha wa min ad-darb wa min al-adhiya wa min shatta alwan wa shatta anwa' al-adha wa ad-darar wash-shar. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituk au yaqtuluk au yukhrijuk, shatta alwan al-adhab, kila aina ya mbinu na uovu wamejaribu kufanya juu ya mtume alayhi salam. Hasa aambiwa na wewe fuata barabara hiyo. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, anampa hikma. Kwa nini? Ma hiya alhikma min dhikri haulai ar-rusul as-sabiqin, tunakutajia hawa mitume waliopita na udhia na mambo yaliyotokea, hikma yake nini? Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Allahu akbar. Hawa mitume wote tunaokutajia ya Rasulullah wakatokewa na hivi. Ibrahim alayhi salam alifanywa nini? Ulqiya fi nar. Nuh alayhi salam alifanywa nini? Na nani na nani na nani, wote hao. Mal hikma? Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak, ili moyo wako upate kuwa na thabat, uendelee kukita. Kwa hivyo idhan ant ayuha da'i alkarim, na wewe kadhalika unapewa haya yote ndani ya Qur'ani, unaambiwa likai yathbuta fuaduk. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.